Mimi naitwa Samueli mtoto wa madhabahu. Mimi nilifika kwenye madhabahu ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2020. Nikiwa na hali ya ugonjwa, nikiwa na madeni, yani mtu ambaye nimefika hatua nikakata tamaa.
Ndio.
Na kilichosababisha kufika hapa ni kwamba nilikuwa naumwa upande mmoja wa ubavu karibia mwaka mmoja na nusu. Nimekaa mwaka mmoja na nusu nikiwa nalala upande mmoja.
Ndio.
Na nikiwa napata taarifa ya mauti kila siku. Muda mwingine unakaa unaona mtu anakuambia watashangaa utakaposikia umekufa. Ikafika hatua nikamwaga mke wangu nikamwambia niangalizie hawa watoto. Manake mimi ni siku yoyote ile naweza nikafa. Naposikia taarifa watashangaa manake nitakufa ghafla. Kwa hiyo nitakapokufa usihangaike kushikana si nani na nani, ila naomba uangalie hawa watoto. Sasa nenda akaniambia haitawezekana, nenda kwa Dani Goba. Na mimi nilikuwa sijawahi kufika wala kufuatilia sauti yako wala kukuona, nilikuwa sijawahi kumuona. Akanielekeza kwamba nenda Goba, ukifika pale center chukua pikipiki waambie akupeleke kwenye hema ya maombi. Nikamwambia nikishika pikipiki je, ni barabara ya ngapi? Akaniambia ni kona ya kwanza tu kulia. Nilipochukua pikipiki nilipofika pale ikanipitiliza pale. Nikamwambia mbona unapitiliza? Akaniambia wewe umesema hujui? Nikamwambia sijui, lakini nishaelekezwa kwamba ni kona ya kwanza. Nikaja nilipofika kanisani wakaendesha maombi, baadaye ukaniita ukaniambia naona una ugonjwa upande wa kulia huku, na naona kuna taarifa ya kifo ipo kwenye kichwa chako, na ndicho kitu ambacho kilichokuwa kinanisumbua. Na ukaniambia kwamba naona na biashara yako yote ishaharibika, kuna hali ya madeni, na ndo kitu kichwa ambacho nilikuwa nacho. Ukaniombea tokea siku ile nikajikuta nalala pande zote mbili.
Mshangilie Yesu kwa makofi. Can you clap your hands for Jesus Christ? Hallelujah. Aha.
Nikalala pande zote mbili, nikaendelea kuja, ukaniambia kwamba Mungu atakulipia hilo deni lako. Nilikuwa nadaiwa na benki kiasi kwamba uwezo wa kulipa sina, lakini akaniambia Mungu atakulipia. Nikawa naenda, ikifika tarehe ya kurejesha nakuta napata hela ya kurejesha, naenda kurejesha. Ikaja ikafika mwezi mmoja, ikafika ilikuwa kama mwezi wa 9, nikawa na 180,000 tu, lakini nilikuwa natakiwa nirejeshe 900,000 kila mwezi. Nikaipeleka ile hela, lakini sikuona benki kunitafuta. Tokea mwezi wa 9 wakaja kunitafuta mwezi wa 12. Wakaniita. Walipokuja niita nikakuta nina namna ya kuweza kulipa hilo deni, nikalilipa.
Hebu mshangilie Yesu kwa makofi. Kwa hiyo Yesu alikusaidia kutoka kwenye mauti na akafungua na uchumi wako kwenye madeni yaliyokuwa yanakusumbua. Malizia rafiki yangu.
Nikaapa, nikajiapiza mwenyewe kwamba siku nitakapokuwa sipo RGCM, maanake nitajichukulia kwamba mimi sipo kwenye madhabahu yoyote ile, nitakuwa mpagani. Mimi ni wa RGCM, nitakuwa RGCM siku zote. Siku nitakapokuwa sipo nitachukulia kwamba mimi ni mpagani, haijalishi nipo kwenye huduma gani. Ndio kitu ambacho nikakiweka huko.
Ukiona mtu anasema namna hii, maana yake amekutana na Mungu ambaye akadhibitisha ni Mungu amemsaidia. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Ninakuombea Bwana akutane na haja ya moyo wako, haja ambayo itakusababisha kumpenda Mungu kama ndugu huyu, kusimama na Mungu kama ndugu huyu, nao ukaweke ahadi yako kwa Mungu na ukavuke katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Geuka hapa tumshukuru Mungu aliye hai. Una neno jingine? Ndio.
Ikaja ilipofika mwanzoni mwa mwaka huu, kuna kipindi fulani nikapita cha kiuchumi ambacho kigumu. Kuna mtu ambaye huwa tunashirikishana akaniambia kuna mtu ambaye anaweza akakuombea hali yako ikaisha. Nikamwambia mimi ni naye. Akaambia uliye naye huyo nabii wako ana watu kama 2000, ni lini ataacha kuwaombea wala asimame na wewe?
My God.
Nikamwambia inawezekana. Akanipa namba ya mtu, hiyo namba nikaifuta kwamba wasiliana na huyo atakusaidia. Nikaifuta. Siku nyingine nipo naye akampigia, hebu ongea na huyu. Nikaongea naye akaniambia uje. Nikabaki sasa huku hicho nilichokuwa nimekiapa. Naulizwa umeamua kuwa mpagani? Nafsi yangu inakuwa
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Si umshangilie Bwana kwa makofi. I assure you there are people they are serious with their spiritual life.
Hakika kuna watu ambao wako makini na maisha yao ya kiroho.
This is what we call commitment, personal commitment.
Hii ndio tunaita kujicommit mwenyewe.
Hakuna mtu aliyemfundisha wala aliyemuingiza kwenye kiapo, lakini binafsi.
No one taught him, no one initiated him, but personally.
Kilichonishangaza siku niliyoongea na huyo mtu, kesho yake baba akanipigia simu.
My God.
Ukaniambia Mungu ananipigia.
Kumbuka alichokuwa anaambiwa, anasema huyo mtumishi wako ana watu maelfu, atawaacha saa ngapi hao? Alafu akufate wewe. Wakati Mungu anamwangalia tu. My God.
Kesho yako ukanipigia simu, ilikuwa muda wa saa 5. Ukaniambia Mungu ananisemesha hali unayopitia, naomba tuongee saa 9. Nikaweka alamu, ilipofika saa 9 tu nikakupigia. Ukaniombea, ukasema hiyo hali itakoma, nitaomba tuonane. Siku nilionana na wewe nilipoingia kwenye mlango uliita mara tatu, Samueli, Samueli, Samueli. Ukaniambia jicho la Mungu linakufuatilia kuliko wewe unavyofikiria. Nikamwambia na mimi nimejua hilo. Ukaniambia umejuaje? Sikutaka kusema kwamba niliongea na mtu alafu ndio imekuwa hii. Nikajua tuliponipigia nimejua Mungu na mimi ananifuatilia.
Mwangalie jirani yako alafu nyamaza kimya. Akicheka tu kuna jambo huyu. Amen.
Ukaniombea, wakati naongea ukaniuliza unataka nini kwangu? Nikanyamaza, ukauliza tena unataka nini kwangu? Nikamwambia nataka baraka na kibali. Ukaniambia nyanyuka hapa. Ukaniombea. Uliponiombea nilipoondoka, nilipotoka tu kuna mtu ambaye alikuwa ananipigiaga simu lakini tukionana hakuna anachoniambia. Nilipotoka tu hapo nikampigia simu mtu akaniambia kesho njoo asubuhi sana. Nilipoenda kwake akaniambia natamani kufanya mambo lakini sina mtu wa kufanya naye. Kwa kama itawezekana sasa hivi na ujenzi, ubaki hapa kwenye ujenzi usimamie, nitakulipa mshahara kiasi kadhaa. Nilipotoka hapo
Mwambie jirani yako mshahara huwa hatusemi. Ni ushuhuda wa moyoni. Amen. Wala usiseme twende mzee.
niliporudi nyumbani nikampigia baba kwamba kuna mtu nimeongea naye ameniambia nikafanya, akamwambia mshukuru Mungu, nenda naona kuna mlango. Nilipoenda kesho yake huyo mtu nilipofika tu bwana umekuja yeye tuanze, akanambia ili kusudi ikusaidie na wewe na biashara zako, mimi nitakulipa mshahara wa miezi 6.
Can you clap your hands to our Lord and our King Jesus Christ? Ukiona huwezi kupiga makofi kwenye mambo makubwa kama haya, it is a shame. Hallelujah! Ikiwa Bwana utakuwa pamoja na mimi, ukanipa chakula nikala, ukanipa mavazi nikavaa, ndipo utakapokuwa Mungu wangu.
Yes. Amen.
This is a powerful testimony. Huu ni ushuhuda wenye nguvu sana.
Huu ni ushuhuda wa nguvu.
Aha.
Imeenda nilipochukua ile hela ya miezi 6, ilipoisha hiyo miezi 5, haijafika 6, akanipa tena mshahara wa miezi 6.
Do you believe? Bwana akukumbuke na wewe kwa jina la Yesu.
Unaamini? Amen.
Receive it wherever you are.
Amen.
I say may the Lord remember you in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Kwa kadri unavyofurahia haya mambo moyoni mwako, mfereji huu uliofunguliwa kwake ufunguliwe kwenye maisha yako katika jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen. I receive it. I receive it.
Just have a seat. Kumbuka anachosema, anasema alipewa hadi na namba ya simu, anataka akimbie, lakini amemwekea Mungu ahadi yake huko moyoni. Kumbe Mungu anaifuatilia. Nani atakulipa miezi 6 kabla ya kufanya kazi kama si mkono wa Bwana? Ukiona watu wanakupa kitu wameguswa na Mungu. Hey, hey.
Amen.
Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Wala sio kwamba wewe ni smart sana, Wala sio kwamba wewe ni mzuri sana, Kuna mkono wa Mungu umehusika, wakaguswa mioyo yao na ndio maana wakakubariki.
Uh-uh. Mm. Amen. Amen. Amen.
Kwa Hiyo uko hapa unamshukuru Mungu na mambo mazito namna hiyo.
Namshukuru Mungu kwa sababu ya kibali ulichonipa. Kwa mfano kuna wakati alipokuwa amenipa hela ya miezi 6, baada ya wiki moja tu simu yangu ikawa mbovu. Akaniambia mbona simu yako inakwaruza? Nikamwambia imeharibika, ndo nataka leo nipeleke kwa fundi. Akanambia hapana, utapelekaje simu kwa fundi?
Amen.
Kwani simu shilingi ngapi? Nikamwambia kuanzia 200,000.
Amen.
Akaniambia chukua 200,000 kanunue simu.
Amen. Amen. Hey, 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 hey. Hey, hey, hey.
Hebu mshangilie Bwana. Kama kwako ni madogo, kwa mwenzako ni makubwa. Hallelujah. Bwana afungue wasaidizi wa hatima yako. May the Lord connect you with your destiny helpers in Jesus' name. I know and I mean what I tell you in Jesus' name. Ninajua na namaanisha nachosema. Bwana akakukutanisha na mtu aliyebeba hatima ya maisha yako. Hata Yesu alimtaka Petro, wewe ni nani? Bwana akupe msaidizi wa hatima yako. Kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye huduma, kila mahali. Sema amina kama unaamini na unapokea.